Unajua nini naenda kusema leo, siku ya leo na furaha, furaha kubwa sana. Good news kuifa. You know what happened? Tulikuza kuku 500 za nyama. Hizi kuku 500 zenye tulikuza kunyama, tulikuwa tunazoea kuuzisha kubonane. Sasa sisi gisi tulitiza kwa sababu ilikuwa experience yetu ya kwanza kwa huu mwaka, tuone nombre ya kuku yenye tutakuza na clientele yenye tutakuwa nayo. Lakini ilifanya kufika le 20 Décembre kuku zote sold out. Yani mpaka hivi mbo hatuwezi kuregretter parce que ni experience yetu ya kwanza, na ndio ile naenda kuambia kufuga jamini, mkufuga kuna pesa. Tulizole kuku 500 kuku juu ya kuku za nyama tu kubonane kubateja yetu ya WIFFFA. Ikafika ile le 20 Décembre kuku zote zinaisha, zilisha hii zilinunuliwa kwanza na makundi. Kwanza ulianza mtu akuja kufanya reservation ya 5, 10, 20 kaenda mpaka ku 40. Mtu anakuja bwana, mimi nahitaji 40 kuku ku Christmas, mimi nahitaji 20 kuku ku bonani, huyu anakuja anahitaji kuku saa 50. Ndio kuku ziliisha. Lakini good news, bali wateja yetu walikuja kununua kuku juu nabo wakuze kuku za nyama, ikabidi tubarefereko. Unakuwa kuta mtu alinunua kuku ku 3 dollars, leo hivi mu December aliuzisha kuku moya 10 dollars. Cela veut dire mwenye aliinvestire kuku 100 leo hivi anahesabia au moins kuku 100 ku 1000 dollars. Il a investi 300 dollars, tufanye na chakula kama ligharamia 100 dollars, mu 2-3 mois anaganye 1000 dollars. Quelle bonne nouvelle mambo ya élevage. En tout cas, mkitaka mabari zaidi, juste subscribe video yangu, partage video yangu juu watu wapate information juu monde ya ufugaji Mkongo iko ya kabambi, monde ya ufugaji mzone ya Fizi iko ya kabambi. Babembe tufuge kuku, mkuku muna pesa, mkuku ni biashara, kuku muna hela na kuku ni chakula kizuri. Okay, bye. Happy New Year.